Bana, kutokea hapa Sokoine jijini Mbeya, kutoka kuongoza kwa mabao 3-0 dhidi ya Young Africans mpaka sare ya mabao 3-3 katika mchezo uliofanyika hapa leo hii. Niko na mashabiki wa klabu ya soka Yanga. Bwana, mambo vipi?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mashallah, Dar es Salaam Young Africans, mashallah. Alhamdulillah. Thalatha bin thalatha. Thalatha Yanga, thalatha Mbeya City. Thalatha, thalatha. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah Yanga. Alhamdulillah.
Bwana, Mbeya City wameongoza mabao 3-0 lakini baadaye wakaruhusu mabao yote matatu. Unadhani hasa kitu gani ambacho walikosea Mbeya City kwenye mchezo wa leo?
Unajua shida ni kwamba wachezaji wetu wamecheza mechi nyingi sana, wamepambana, wametumia nguvu nyingi, lakini swala tu ambalo lilikuwa ni kwamba ni uchovu mkubwa. Nadhani jana walikuwa Ikulu, wakasafiri na ndege ya usiku na wamefika, hawajafanya hata training yoyote, lakini wamefika hapa, lakini wamepambana mno mpaka kurudisha na magoli matatu. Basi hatuwadai. Mimi ninachoweza kusema ni kwamba mimi nadhani mechi ambayo ni ngumu zaidi ni sisi na Tanzania Prisons, lakini sio sisi na Mbeya City. Na katika timu ambazo mimi naweza nikasema ukiachana mimi Yanga, mimi ni mzaliwa wa Mbeya, Chunya hapo, mimi ni msafu original. Mimi katika timu ambazo naweza nikasema ni support Tanzania Prisons. Lakini leo ilikuwa ni kama timu ambayo waga inanipa wakati mgumu sana, na namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani kama tungefungwa leo nikasema da, mechi ngumu sana, lakini kwa Mwenyezi Mungu mechi imeisha suluhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Bwana, baada ya kuona kile kikosi ambacho kilianza leo ikiwemo baadhi ya nyota kupumzishwa kwenye mchezo wa leo, wewe binafsi ilikujiaje akilini?
Yaani mimi hakuna kitu ambacho mimi sikupenda kama kile kosi kuanza. Mimi nilipenda sisi mashabiki wakubwa wa Yanga tungeanza sisi. Namba 1 Jimmy Kindoki, namba 2 Maki Yanga, namba 3 Kigelegele Yanga, namba 4 Beni Masauti, namba 5 pale Mwashinga JR anakuwepo, sawa. Namba 6 pale unamkuta mtu mmoja ambaye anapambana sana, mmoja kati ya mashabiki ambao nawapenda sana wa Yanga ni huyu nani dada huyu bwana Jessica Manji. Kiungo, yani Jessica Manji anapiga mwingi kuliko hata Feitoto. Jessica Manji ndishe namba 6 tu hapo. Namba 7, 8, 9 na 10 atamalizia mzee hapo.
Asante sana. Nikwambie kitu, hakuna fikra nzuri. Hakuna fikra nzuri kama unapozani mtoto wako amekusahau alafu ghafla ukapokea message kutoka kwa mtoto huyo akwambia amekumisi na anakupenda. Yanga siku ya leo tulijua imetusahau kabisa. Baada ya kupigwa zile goli tatu nikahisi jamani, kukosekana kwa Mayele kumesababisha yote haya. Lakini nimekuja nimejionea mambo mazito kabisa. Kwa mfano kama pale Morrison alichokifanya siku ya leo. Toto tundu lile mpaka Mheshimiwa Rais kule ulishuhudia wewe mwenyewe kule Ikulu kule. Linasumbua sumbua linajitambulisha mara mbili mbili, lakini leo limejitambulisha kwa wana Mbeya. Nimesemaje? Nabi huyu kocha unayemuona wewe huyu. Leo amekuja hapa mwakilishi wake msaidizi. Lakini nikwambie kitu, Cedric Kaze leo aliwakilisha, lakini Nabi anatakiwa akakalie mbinguni. Mbinguni, sio hapa duniani. Mbinguni akakalie kiti cha kijani. Niulize kwa nini? Kwa sababu jiji la Mbeya ni la kijani. Nabi alichukua ubingwa mwaka jana hapa hapa Mbeya pakiwa pa kijani, na kamvua kamenyesha kidogo hapo. Wamejaribu kusema wengine sijui Yanga wanauza mechi, haijawahi kutokea hata siku moja na haiji kutokea hata siku moja. Yanga anapiga mpira mmoja balaa. Nikwambie kitu, hakuna siku ambayo nimefurahi kama leo. Watu walijaa, watu walikuwa wengi, lakini mwisho wa siku akafikiria akaona hapa tunafanyaje sasa ili tusiangushe timu. Akaona amuingize Bernard Morrison. Amepiga zile goli sijawahi kuona. Nashukuru sana leo nimempokea ndugu yangu Mbeya hapa. Huyu anaitwa Meida Oji. Mimi ni MC Beni Masauti.
Baada ya kuwa Yanga wapo nyuma kwa mabao 3-0, wewe kitu gani ambacho kilikuwa kinakujia kichwani na uliwaza mechi itaishaje?
Cha kwanza kabisa nilijua tu kabisa, naelewa, najua tu kabisa kwamba hii Yanga ya Nabi ni balaa. Turejee mechi mbalimbali ambazo zilitokea, ambazo hata Simba aliongoza, alitupiga Yanga goli moja, tukaja tukachomoa, tukashinda tena baadaye. Kwa hivi Yanga ni mwendelezo wake mzuri ambao amekuwa nao katika hizi mechi za ligi kuu. Sasa kesho kutwa tarehe 9 nadhani tuje tupewe maua yetu hapa, tutakabidhiwa kombe, tutasherekea. Hakuna sherehe kama hiyo. Nabi, jiandae baba, utakalia kiti cha kijani mbinguni, sio duniani, mbinguni. Mimi naongea naitwa Masauti, nakwambia haki ya nani? Nimewasiliana na Mwenyezi Mungu, lakini sasa ameniambia tutaona kwanza, ataongea naye pia, lakini mbinguni atafikiria kiti cha kijani. Asante sana.